Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Mei 30, 2024 majira ya saa 2 usiku huko katika kijiji cha Bulamula wilaya ya Muleba mkoani Kagera kulitokea tukio la kusikitisha na la kulaaniwa ambapo mtoto aitwaye Asimwe Novat mwenye umri wa miaka miwili na nusu mwenye ualbino aliporwa na watu wasiofahamika kutoka kwa mama yake mzazi. Juni 17, 2024 majira ya saa 6 mchana mtoto huyu alipatikana akiwa ameuawa kikatili kwa kukatwa baadhi ya viungo vyake na kufungwa kwenye mfuko kisha kutupwa kwenye kalavati linalopitisha maji katika barabara itokayo Ruhanga kwenda katika kijiji cha Makongora. Baada ya tukio hilo kutokea, jeshi la polisi kwa kushirikiana na raia wema walianza msako mkali kuanzia Mei 31, 2024 hadi usiku wa kuamkia Juni 19, 2024 ambapo watuhumiwa 9 wamekamatwa wakiwa na viungo vinavyodhaniwa ni vya mtoto Asimwe Novat wakiwa wamevibeba katika vifungashio vya plastiki wakitafuta mteja. Watuhumiwa waliokamatwa ambao walieleza jinsi walivyoshiriki katika tukio hilo ni pamoja na baba mzazi wa mtoto huyo aitwaye Novat, baba mzazi wa mtoto huyo ambaye anaitwa Novat Bernard, Desideri Evarist ambaye ni mganga wa jadi mkazi wa Nyakahama, Elpidius Rwegoshora ambaye ni paroko msaidizi wa parokia ya Bugandika ambaye anadaiwa kumtafuta baba mzazi na kumshawishi wafanye biashara ya viungo vya binadamu. Pia anatuhumiwa kuwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kulipia gharama zote za uganga. Watuhumiwa wengine waliokamatwa ni pamoja na Dastan Kaiser mkazi wa Bushagara, Faswiru Athumani mkazi wa Nyakahama, Gosbet Alkad mkazi wa Nyakahama Kamachumu, Rweyanyagira Bukadi mkazi wa Nyakahama Kamachumu, Ramadhani Celestine mkazi wa Kamachumu na Nurduni Hamada mkazi wa Kamachumu. Jeshi la polisi ningependa kutoa onyo kali kwa watu wanaoendekeza imani za kishirikina ikiwemo kupiga ramli chonganishi wakiaminishana kwamba wanaweza kupata utajiri kwa njia ya ushirikina. Waache tabia hiyo. Aidha, waache kudanganyana kwamba kuna utajiri unaopatikana kwa kumiliki viungo vya binadamu mwenye ualbino, kwani si kweli, kwa sababu kama ingekuwa ni kweli, familia zenye watoto albino au ndugu wenye ualbino wangekuwa na utajiri mkubwa, lakini badala yake tunawaona wakiishi maisha ya kawaida kama sisi tunavyoishi. Wakumbuke vitendo hivyo ni uhalifu uliopitiliza, kwani yeyote yule anayefanya na anayeshiriki katika uhalifu wa aina hiyo lazima atakamatwa, kwa sababu vitendo hivyo havina baraka ya Mwenyezi Mungu na wala havina baraka ya sheria za nchi. Pia wakumbuke ni vitendo vya aibu kwa anayefanya, kwa familia yake, Na pia wanalifedhesha taifa letu. Watu wenye mawazo hayo waachane nayo, wafanye kazi halali, watoke jasho, na ndio siri ya kufanikiwa katika maisha, na sio kuendekeza ushirikina na kupiga ramli chonganishi. Asanteni kwa kunisikiliza.